Vile alikuwa kawaida.
Na kama ulivyoniambia, uliniambia alikuwa mtu alikuwa na furaha sana.
Alikuwa tofauti, ulikuwa unaona kabisa. Alikuwa na furaha. Ulikuwa unaona hataki kuongea kitu chochote kibaya. Alikuwa anakuongelesha vibaya akasema nisamee. Ulikuwa unaona kabisa alikuwa amebadilika kweli.
Ulikuwa unaona ni ako tofauti na siku nyingine.
Ilikuwa tofauti na siku nyingine. Huyu kijana lazima ameenda mbinguni kabisa. Ameenda mbinguni kabisa.
Hata kama ni mbinguni inauma kweli.
Alienda mzuri.
Hata hamjui. Mimi jana alikuja akaniongelesha vizuri, akaniomba msamaha. Tukalala tu, sikujua kama yote itatokea.
Pole pole pole.
Pole. Mama Milka ajipe nguvu. Hii ni mambo ya Mungu.
Lakini siwezi.
Na kama tunavyoambiwa na maandiko, siku ya mtu ikifika huwezi ukaigeuza hata ukitaka.
Ni ukweli.
Hata kama ulikuwa unapenda mtu vipi, siku yake ikifika lazima ataenda.
Ni ukweli.
So Mama Milka nakuomba jipe nguvu. Hii ni mapenzi ya Mungu. Jipe nguvu.
Oh, sasa sisi sote ni hivyo.
Wageni wetu karibuni sana.
Asante.
Poleni sana kwa kukuja kuweza kushikana na sisi kwa hiyo wakati mgumu wetu wa kuombolesha. Baba Milka ametuacha. So karibuni sana.
Poleni sana.
Ila ningemuomba kila mtu ajipe nguvu sababu hii ni safari yetu wote. So tuweze kujipa nguvu, tushikane pamoja kwa wakati mgumu na tutaweza kuweza kwa yote.
Sasa lakini acha tujikaze. Sisi sote ni njia.
Hata wakati Mama Milka amenipigia simu sijaamini. Ila hajaniambia kule mzee amekufa, lakini ameniambia naona mzee amelala amke. Mimi sikuwa naamini hiyo kitu kabisa.
Pole.
Wakati nimefika hapa ndani nimekuja nikapata vitu tofauti nazo Mama Milka aliniambia.
Sasa nitabaki wapi?
Pole pole pole.
Pole sana madam.
Pole.
Pole sana.
Nilikuwa nampenda.
Mungu yuko.
Pole pole.
Pole pole.
Pole pole. Jikaze, jikaze mama.
Pole, jikaze. Hii ndio njia ya kila mwanadamu.
Ningependa kidogo sababu mnajua kwa hii family kuna watoto wameachwa, kuna mama ameachwa na watoto. Baba Milka ndiye alikuwa anajua kwa hii nyumba kama venye Mama Milka hizo ni alioniambia. Kaniambia huyu ndiye alikuwa anajua mambo ya mkate wa kila siku. Tuweze kusimama na yeye kwa mchango wetu ile mtu Mungu atamwezesha. Tuweze kusimama na Mama Milka kwa mpangilio yake ya mazishi. Tuone venye tutamsaidia. Sababu peke yake hawezi. Sisi kama marafiki mtu ajitolee. Iko ile kitu mtu ako nayo tuweze kusimama na yeye.
Hiyo iko sawa. Hiyo ilibidi. Itabidi tufanye hivyo kwa sababu tangu kitambo watu walikuwa wanafanya hivyo. Mtu akiachwa sasa tukamuonyesha si yeye peke yake amebaki, kuna watu wengine amebaki na wao. Sasa hapo tujikaze, kila mtu ajaribu venye anaweza ili tusaidie huyu mama amebaki na watoto.
Chango yangu ndio hiyo.
Ndio hii.
Na mimi nimepata hii. Kanisaidia.
Na pia mtu anaweza andika extra tu yenye labda anataka kuongezea atakuja kuleta baadaye. Ndio tujue budget yetu venye iko.
Naweza wasaidia kuweka. Naweza nikawasaidia kuchangisha hizi pesa. Hizi ni pesa zangu, sitawarudishia hapa. Wamefanya makosa kubwa. Mimi na pesa, watajua mimi ni nani kwa pesa. Mama jikaze, pole. Mungu atakuongeza nguvu, utakuwa sawa.
Siwezi.
Ila nahuzunika zaidi kwa Baba Milka kuniacha. Lakini najua Mungu akiwa anakubali kwa yote. Tukwenda kama mtu kidogo kidogo tu ya kujieleza. Mama Milka, ongelesha tu kidogo.
Mimi hata sina ya kuongea hata. Sasa nitasemaje? Ako na mambo mengi sana. Bwanangu alikuwa mpole, alikuwa ananibuyia kila kitu. Hakuwa na shida na watu. Alafu ameenda mapema. Sina mengi ya kuongea. Mahali ameenda jue nampenda sana. Nakupenda.
Pole Mama Milka, jipe nguvu. Naomba ujipe nguvu. Mwingine?
Huyo alikuwa bro yangu. Bro yangu ameenda. Bro yangu ameenda. Bro yangu ameenda.
Iza bro, iza.
Bro yangu ameenda.
Iza.
Jipe nguvu tu, jipe nguvu.
Nani atakuwa ananipea bro?
Bro, iza, iza.
Jipe nguvu, jipe nguvu.
Jipe nguvu, jipe nguvu bro yetu.
Nani?
Jipe nguvu.
Aki bro yangu ameenda.
Jipe nguvu, jipe nguvu.
Iza, iza, iza.
Ndiye alikuwa anasimamia kila kitu.
Iza bro, jipe nguvu, jipe nguvu. Mungu wako. Jipe nguvu. Jipe nguvu bro. Jipe nguvu.
Mwingine? Madam ongea.
Baba Amerika alikuwa best yangu kwa hii life. Tumegrow na yeye, tumefanya kazi kwa muda hapa jua kali. Baba Amerika sitamsahau, sitawahi msahau juu tumekaa na yeye sana. Baba Amerika amenisaidia mengi, hata nakumbuka kuna siku ingine tulikuwa tu kazi juu tukakosa mboka hiyo siku, tukakosa uradi, so nilikuwa na njaa. Baba Amerika akaniokolea, sijui ilikuwa amepata 200 wapi, akanipeleka tu kwa hoteli akanibuyia hata kani lunch. Alikuwa bro yangu sana. So kwa hii safari ya maisha ametuacha, lakini respect, alikuwa tu mzito.
Kanisa, tujipe nguvu.
Baba Milka na Mama Milka ni majirani wangu kutoka kitambo. Kitu naweza sema Mama Milka, mwachilie bwanako aende salama, siku yake imefika. Yeye alikuwa mtu mzuri, jirani mzuri, hakuwa anapenda ugomvi, alikuwa tu yani mtu wa kupenda watu na kuishi na watu vizuri. So Mungu tu ni yeye anajua. Yeah.
Naomba tuendelee kujipa nguvu.
Tujipe nguvu, tujipe nguvu. Yes. Baba Milka tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Kwa ni rafiki yangu wa kikweli kabisa. Lakini jana nilisikia ati ameenda, na tulikuwa na yeye bado. Tulikuwa na yeye asubuhi tukifanya kazi. Kufika mchana, jioni, ameshaenda, ameenda. Nimehuzunika sana. Sikujua kwamba mtu anaweza enda hivi. Imeniuma sana.
Tuendelee kujipa nguvu. Tuendelee kujipa nguvu. Sababu yule mtu amefanya tukuje hapa ni Baba Milka na Mama Milka. So ningependa tuweze kujipa nguvu. Ndio pia Mama Milka pia aweze kujipa nguvu. Sababu tukuja sababu Mama Milka pia tunahuzunika sana. Pia hataweza kuwa strong enough. So lazima tumpatie, tumuonyeshe pia huyu mtu ako na nguvu ya kutosha. Mimi sioni kama niko na mambo mengi ya kusema. Ila ningependa tujue Hii pesa tunaendelea kutoa hapa venye itakuwa inapangiliwa. Sababu hii pesa lazima ikuwe na mtu mmoja wa kuweka. Tukiendelea na matanga mpaka siku ya kumpumzisha Baba Milka itakapofika.
Si mnaweza mpea hiyo pesa jamii.
Naweza mpea.
Na mimi nashukuru sana. Nashukuru sana watu tumejitoa hapa kwa Baba Milka. Na mimi alikuwa mtu wangu sana. Nawashukuru sana kujipea nguvu. Kila mtu akajitoa vile anaweza. Mbarikiwe sana. Baba Milka alikuwa rafiki yangu sana, wa karibu sana. Wakati nilikuwa na shida ni yeye nilikuwa naambia. Yeye ndiye alikuwa mshauri wangu. Alikuwa ananishauri kila kitu. Tulikuwa na mambo mengi na yeye. Tulikuwa na masiri mazito na yeye. Lakini mengine tutapunguza, lakini Baba Milka aende salama, aende salama. Namtakia safari njema. Na mimi shida zingine zilikuwa na yeye nitazimaliza baadaye. Tulikuwa na shida na yeye, lakini nitamaliza. Baba Milka alikuwa rafiki yangu sana. Nitamaliza.
Alikuwa na shida gani? Wewe na yeye.
Nimesikia amesema ataelezea baadaye. Mungu amalize.
Baba Milka. Baba Milka nilikuwa nafanya na yeye masiri mazito sana. Tulikuwa na chama na yeye. Tulikuwa na chama na yeye. Hiyo chama ilikuwa, tulikuwa tumejikopesha pesa mingi sana. Tulikuwa tunajikopesha pesa mingi sana. Lakini Mungu ni mzuri, Mungu ni mzima. Mungu ametenda mema, akatumia kwa njia zile njia 100 na kuanga nazo, akapitia kwenu, mkajitolea, mkapunguza ile deni Baba Milka alikuwa nalo.
Deni?
Mungu awabariki sana.
Deni aje?
Alikuwa na deni. Alikuwa na deni, tulikuwa tumepata pesa mingi za wenyewe.
Hiyo Hiyo deni hii hapana.
Mungu awabariki sana.
Hiyo deni bibi yake alikuwa anajua.
Baba Milka.
Hii pesa ni ya mazishi. Ni ya matanga.
Baba Milka amekunisaidia kusoma shule, lakini hajawahi niambia kana kwa
Unakuja kudai marehemu
deni yenye sijui ni deni gani jamani.
Si tunachanga pesa ya mazishi.
Aliwatumia
kutoka
Mungu alitumia kutoka kwenu mkachanga hii pesa, lakini tena ni kidogo, bado deni haijamalizika.
Hiyo sahau.
Bado haijamalizika.
Hiyo weka mbali.
Mungu.
Sasa unakuja kudaisha mtu kama ni marehemu, kwani siku zote ulikuwa wapi?
Na mimi
Ningependa tukue
na mimi nitadai.
Ulikuwa wapi hiyo masiku yote?
Wakati tunahuzunika tuko kwa matanga, huwezi leta deni ilikuwa ya chama. Wakati tunahuzunika mambo ya matanga.
Hiyo pesa inasaidia Mama Milka, hiyo pesa inasaidia Mama Milka kwa sababu kila kitu imesimama, imebaki hapa, hakuna deni ya mtu. Hakuna deni ya mtu.
Ikiwa ni yangu ningemwachia, lakini na si haikukuwa yetu. Tulikuwa tumechukua kwa chama. Wakatukopesha.
So unamaanisha pesa tumechanga tu saa hizi unabeba yote ati kulikuwa na deni.
Walitukopesha 200,000 hata hizi
Hapana, hiyo deni inasaidia kwa Mama Milka. Itasaidia
Mambo ya chama huwezi leta kwa matanga. Hiyo ni kitu haiwezekani kabisa.
Hiyo
Hiyo haiwezekani kabisa kabisa kabisa.
Mimi nashukuru sana mmefanya.
Hiyo nakwambia baki nayo peke yako. Hiyo baki nayo kwa sababu pesa Bera italipa ile masoda ulikuwa unakunywa, umekuja hapo umekaa umekuja kwa matanga na hujui ni nini, alafu naanza madeni.
Haiwezekani hiyo. Hiyo tumekataa kabisa.
Hii hapana. Hii hapana.
Hiyo haiwezekani hiyo.
Sasa Na mimi sina uwezo wa kumlipia.
Pesa utapatia tu angalie vile
lakini pesa imepatikana ndio tuna maana
Pesa yenye watu wamechanga hapa, sisi kama marafiki tumepanga pesa ya mipangilio ya matanga.
Na madeni yote ameacha.
Lakini hatujakuja hapa kuchanga kwa madeni yenye Baba Milka alikuwa nayo.
Hiyo huyu ndugu anaongea ndio hiyo hapo.
Zote ni
Hivyo huyu ndugu anaongea ndio
Kama uko na uwezo wa kuongea tu na yeye.
Hiyo wewe ondoka nayo.
Kwa hivyo ndio maana wakati tumefika hapa kuja mambo ya kuchukua pesa amekaa kuwa na kikapu ya pesa.
Hiyo sahau, ungekumuuliza kuja kumuuliza akiwa uhai.
Ungemdai akiwa uhai.
Makaratasi hiyo deni iko wapi kwanza? Uko nayo?
Documents.
Kuna document?
Marehemu alikuwa mwaminifu sana.
Hiyo ni kesi nyingine, hiyo ni kesi nyingine, tutarudi baadaye.
Sisi hatukuwa
Where is evidence?
Do you have any document ya kuonyeshana mlikuwa mnaendeana na Baba Milka?
Hakuna.
Tulikuwa tunamwamini sana, alikuwa mwaminifu.
So you don't have any document?
Yeah.
Kwa hiyo hapa hakuna mambo ya deni
Na mimi siwezi nikadanganya, mimi ni mtumishi wa Bwana.
Ngoja, ngoja.
Hata mimi ni mhubiri, na siwezi
Sasa wewe hujajua pesa yenye tumechanga hapa, alafu unasema ti pesa yenye tumechanga bado unasema kusema ti ni ya mataa ni ya deni.
Nilihubiri watu wawili wote wakabatizwa. Juzi tena nilihubiri mtu alikuwa na ugonjwa akapona. Mimi ni mtumishi wa Bwana, siwezi nikadanganya. Mimi
Haiwezekani.
Mambo ya uchungaji, mambo ya uchungaji, mambo ya unabii, mambo ya deni ya chama, hizo vitu zote hatutaki kusogelea kwa
Hazivai, hizo hazivai.
Kwa hivyo
Hazivai kabisa.
Tungependa hizo pesa zote tumechanga ziwekewe juu ya hii meza, zifanye ile kazi zinafaa kufanya.
Basi mchange zingine, mchange zingine za kufanya hiyo kazi, na mimi nachanga.
Sasa wewe msaada wako itakuwa ni gani kwa hii matanga ya Baba Milka, ya Amerika?
Mniandike 100.
Msaada wako ni gani?
Msaada wako itakuwa ni gani? Juu unaona unaongelea pesa yenyewe watu wamesanya, we mpango wako, mchango wako kama best yako basi itakuwa gani?
Na mimi muandike so.
100.
Hiyo ni soda umekunywa, hiyo ni soda umekunywa.
100. Best yake. Haiwezekani.
Na amekula na amekunywa.
Huyo amekula, amekunywa, ameshiba. Hebu sikia huyu.
Tena unataka kubeba pesa za matanga.
Anapeana kulingana na uwezo wake. Hiyo
Na tena pesa ya matanga unabeba.
Marehemu nilikuwa na
Haiwezekani.
Chairman, chairman, naomba hiyo pesa yote imetolewa ipewe Maamerika ikasaidieni familia yake.
Haiwezekani. Hiyo nayo tumekataa.
Isaidieni hao watoto, isomeshe hadi wale walikuwa wamebaki.
Hiyo ishalipwa, imeshalipwa wenyewe. Sasa itatoka wapi sasa?
Umeshalipa, imeenda na hewa.
Imelipwa.
Imeenda na hewa.
Unaniachia.
Hebu ama tuhesabu tuone kama 200 itapita mimi
Kuna mahitaji mengine tofauti.
Wewe kwanza umechanga pesa ngapi?
Najua marehemu ni Mungu anamlipia. Sasa nyinyi Mungu aliwatumia mkafanya pesa.
Marehemu ndiye amekupatia ama sisi ndio tumechanga?
Si mnalipia marehemu.
Tunamlipia nini?
Hiyo ni pesa ya kusaidia nini?
Wewe kwanza umechanga ngapi?
Ama mungeonea vizuri tuchange pesa zingine tumpatie hizi.
Nimechanga so.
Pesa zingine tumpatie hizo. Hiyo ni kitu yote make sense.
Tumekuja kuchanga pesa mazishi, hatujakuja kuchanga pesa.
Wewe hiyo pesa chukua 100 yako.
Sasa hata yeye ndo ametoa pesa kidogo.
Ametoa shilingi 100 na anasema anadai marehemu shilingi 200,000.
Hiyo mchezo wa awachane nayo juu hiyo haitaeleweka.
Hiyo itakuwa ngumu hapa kueleweka.
Kwa sasa.
Itakuwa ngumu kueleweka.
Lakini inafaa hivyo.
Inafaa hivyo nini?
Haitafaa hivyo.
Pesa si yako.
Hivyo mimi naona itakuwa ngumu.
Deni utalipiwa binguni. Hiyo pesa tumechanga ni ya watoto ya kukula, ya kulipa
Na hata apeane by the way saa hii.
Na tungependa tukiendelea hiyo pesa kwanza upatie mama. Upatie mama Milka akae na pesa, juu yeye ndiye anakona ako yeye ndio upande mzima imelalia.
Ampe kila mtu.
Ndiweza kupanga mipangilio yake ya mazishi. Sisi tumekuja kumshikilia kama rafiki.
Mnataka marehemu sasa aende na mimi niwekwe kwa jela. Unajua
Patia mama Milka hiyo pesa.
Hebu patia mama Milka hiyo pesa.
Peana hiyo, peana hiyo pesa.
Patia
Peana hiyo jo.
Peana hizo pesa.
Kwangu ni ngumu hiyo.
Patiana pesa.
Patia mama Milka hizo pesa.
Ama kila mtu arudishiwe pesa yake ndo tupeane sasa.
Wewe chukua 100 yako. 100 sasa hata haiwezi nunua unga. Na unaona kuna watoto wanafaa kukula.
Hata acha niende.
Haiwezi. Hauwezi enda na pesa.
Haiwezi enda, haiwezi enda kabisa.
Sasa si Si nilikuwa na mdai, mimi nilikuwa na mdai.
Huwezi enda.
Hiyo haitaeleweka.
Mimi siwadanganyi kabisa.
Patia huyu mama pesa. Sasa kilio yake itasaidia na nini?
Unafanya mama azidi kulia.
Bado mko unaendelea kumchangia kwa sababu si bado mko sasa.
Unafanya mama azidi kulia.
Endelee kumchangia hata na mimi namuombea Mungu.
Peana.
Mungu atakusaidia mama.
Peana pesa.
Wacha
Utamsaidia wapi?
Pesa si kama rafiki tumekuja tumesimama na mama.
Utamsaidia hapa.
Mungu atamsaidia.
Kwa hivyo
Si unaona na mimi Mungu alinisaidia mimi nikalipa deni. Akabaki 25.
Pesa ni chama imefanya kitu kwa hiyo pesa kwa sababu hii ni kitu haieleweki.
Hapana, tuache mambo ya pesa ya matanga. Tungependa vizuri kama unaona pesa itakuwa mzigo kupeana pesa matanga, kila mtu arudishiwe pesa yake. Juu sisi hatuwezi kuja hapa, hatuwezi hapa kuja kuchanga pesa ya chama mlikuwa mnadaiana.
Kwanza wewe urudishiwe 100 yako. 8.
Itakuwa ni ngumu.
Mimi naona iko hivyo, mimi sitapeana.
Na sasa uchunge isifike mahali tutumie nguvu. Unajua sasa tunaweza fika mahali tutumie nguvu. So tungeomba, huwezi na pesa, huwezi na pesa.
Mwache niende.
Hiyo itakuwa ngumu.
Hiyo ndo sahau.
Sasa mnataka tufanye aje sasa?
Tunataka
Hakuna kitu
Mbona mnataka
upatiane pesa.
tunafanya.
kusindikiza marehemu na mikoshi sasa ya kustaka kunini?
Tunakuomba wekelea pesa hapa.
Wekelea pesa hapa juu ya meza.
Chukua 100 yako enda.
Wengine kwa matanga wanaulizanga mtu marehemu ako na deni lake.
Wekelea pesa hapa.
Sasa mtu akiongea
Hapana.
Kwa kuuliza haijafika.
anapigwangwa kwa matanga.
Sasa tuko kwa mchango.
Msipende mtu aende na deni.
Tuko kwa mchango sasa, tuko kwa mazishi.
Hiyo ni laana.
Tukifika kwa mazishi tutauliza. Siku ya mwisho ikifika ya marehemu kupumzishwa, tutauliza hiyo swali.
Hiyo ni laana.
Lakini kwa sasa tuko kwa mchango.
Tena hata hii pesa tumetoa haiwezi maliza mahitaji ya saa hii.
Hata bado haijatosha. Bajeti yetu ilikuwa shilingi 250,000.
Alafu tumetoa
Na sasa nikiangalia naona tumetoa shilingi 1,075.
Hii hata haitoshi kulipa bili ya hospitali.
hata haiwezi
Haiwezi tosha. Kwa hivyo bado tunahitaji shilingi 75,000 ndio itoshe kulingana na bajeti yetu.
hebu huyo awache mchezo.
So tungeomba utuwekee pesa hapa.
Mimi acha
Hauwezi na pesa, hauwezi na pesa, hauwezi na pesa.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Fanya hivi sasa, tungependa hizo pesa hizo patie Mama Amerika, inaweza kupangana pango yake.
Ah, mimi sitapeana hizi pesa.
Samahani, samahani, ndio pesa. Pesa ndio hii.
Amesema tuende na wewe.